Sikia nikwambie wewe. Wachokifanya sijakipenda hata kidogo.
Kitu gani hicho?
Hivi mwanaume mzima unawezaje kutoka ndani kwa mtu na mke wa mtu pasipokuwa na aibu na mume wake yupo? Hivi imagine ungelikuwa ni wewe ndio kafanyiwa kitendo kama kile pale, ungejisikiaje?
Sikiliza nikufunze dogo, sawa? Ukimuona mwanamke anachiti, jaribu sana kumuelewa kabla hujamlaumu. Alafu jambo jingine, fuata yanayokuhusu kwa sababu haya hayakuhusu wewe. Ukiendelea kunifuatilia, utakuja kuvishwa gauni, utaolewa.
Aha, okay. Leo umeona jambo hili halinifai. Sasa linanifaa kwa sababu la rafiki yangu na ndugu yangu. Hilo jambo nitalikazia mpaka nijue mwisho wake. Utalogwa ufe mbwa wewe. Pumbavu sana.
Hivi unajua nilikuwa sitegemei utakuja muda huu. Maana ulinipigia simu ukaniambia utakuja, lakini nilikuwa sitegemei ungekuja muda huu.
Kuna mambo tu yalitaka kuingiliana. Niambie.
Yaani nimechoka mwenzio.
Umechoshwa na nini?
Hamna, unajua kuna muda sikuwepo, nilikuwa nimetoka kidogo. Nilikuwa nisafiri. Kwa hiyo nimerudi nikakuta nyumba yani haieleweki. Si unajua mwanamke asipokuwepo ndani nyumba inavyokuwa. Kwa hiyo nimefika, nimeamka asubuhi, nimefanya usafi, nimepanga panga.
Najua.
Yaani nimechoka, yani acha tu. Yaani sio nipigia simu kaniambia kama unakuja. Sasa hivi nilikuwa nimelala. Na hizi nilikuwa nakoroma.
Kulala huko mchana kweli usingizi unanoga. Kweli.
Yaani ni mtamu vibaya mna sikwambie mtu.
Naondoka kijacho tayari.
Ah we. Hapana. Sio haraka kiasi hicho.
Okay, bwana shemeji katoka.
Ameenda kazini ndio.
Sasa shoga yangu nina ubuyu.
Hebu nipe ubuyu nikaumunya mwenzio.
Huyo bwana nimekutana naye. Nimefikiria sana kwamba nitaenda kuwatambulishaje hata mashoga zangu kwamba huyu ndo shemeji yenu.
Karibu.
Shemeji, habari
Sawa.
za kazi?
Nashukuru Mungu.
Pole na kazi.
Asante.
Mbona umekuja hivyo?
Basi ngoja mimi niondoke mara moja.
Ah, we naye, mbona sio unakimbia wakati nimekuandalia hata juisi, maji.
No, sikimbii. Hata siku nyingine nitakuja.
Acha basi.
Usijali.
Haya bwana, mimi nashukuru.
Haya, sawa. Shemeji, bye.
Haya, karibu.
Asante.
Za huko kaka.
Sio njema sana.
Kiaje, yani sio njema kiaje. Mbona sikuelewi.
Mke wangu anatambua nilikuwa likizo. Leo nimeenda kuripoti kazini, naambiwa toka nimechukua likizo kuna upotevu wa pesa.
Upotevu wa pesa? Pesa zinapoteaje wakati uko likizo?
Hata mimi kitu hapo kinanichanganya sana. Halafu kitu kingine, Bosi amenisimamisha kazi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika.
Umesimamishwa kazi. Kwa kama umesimamishwa kazi mimi pesa nitaipataje? Unajua kabisa nilikuomba hela. Na hiyo hela mimi na shida nayo ya muhimu sana.
Unasemaje wewe?
Kwa hujanisikia, hujanielewa. Nina shida na hiyo hela. Umesimamishwa kazi, hujasimamishwa kazi mimi hayanihusu. Mimi shida na hiyo hela. Na kitu chochote naenda kufanyia hiyo hela ni cha muhimu sana kuzidi hata hiyo kazi yako wewe.
Kwa hiyo ninachokiongea hapa hukielewi au ukisikii vizuri?
Ndio.
Yaani nakueleza situation nzima iliyotokea ofisini, alafu unanijibu tu jeuri jeuri, si ndio?
Yaani ungekuja na pesa mkononi umeshika ukasema basi mke wangu hela ulioniomba hii hapa, na hisi ningekuelewa. Ningekuwa mwanaume wa maana sana kwangu.
Yaani mmeo kapoteza kazi, bado unadai kwamba akupe pesa. Okay, pesa hamna, kazi nimetimuliwa.
Sawa. It is okay. Pole kwa kufukuzwa kazi. Ila pia hongera kwa kuwa mume wa nyumbani.
Unasemaje?
Yesu unasikia. Hakikisha anapata hiyo hela. Kuja kufika kesho asubuhi nipate hiyo pesa. Shoga, na shida na hela hapo gauni.
Hiki. Hey, lakini hiki sasa kwako wewe mke wa mtu hiki ndo kinafaa. Sasa hiki kimini wewe mke wa mtu.
Mimi ndo naitaka sababu wiki ijayo nina party. Sawa, party ya ifi yangu. Kwa nabidi nivae nguo fulani hivi, amazing fulani hivi, eh? Ili nikilivaa, yani linitoe.
Kama hiki eh? Wewe. 25 tu nitakufanyia.
Punguza basi bei.
Kwa kwani wote utanipa 20,000.
Kwanza kwani wewe shoga unasemaje?
Ah, akombo lako mimi nakuona uko sawa.
Eti.
Uko sawa, utapendeza.
Basi sawa, haina shida, nitakuja kulichukua hilo.
Kwa hiyo nikutunzie.
Ya, nitunzie.
Kipoa.
Vipi, mbona unaonekana kama vile una mawazo vile? Unawaza nini?
Yaani kiufupi mambo yamekuwa magumu. Yaani yamekuwa kama mkosi vile. Nakumbuka kuna kipindi nilikuja hapa nikamwambia nimeomba mume wangu hela. Kaja ananiambia mara akafukuzwa kazi, mara akaunti yake ya benki imefungiwa. Yaani mambo mengi ambayo yani sielewi chochote mpaka sasa.
Ah, sio kweli. Kwani usife na wajanja mwenzangu, nataka tu atafute njia ya kunyima hiyo pesa. Hebu komaa. Komaa atakupa hiyo hela. Mbona mwanaume ana pesa kiasi hiko? Uje useme kwamba kafukuzwa kazi si ile amkosa hela kukupa? Sio kweli. Atafuta tu ujanja. Akunyime hiyo pesa.
Hata kama akiwa amefungiwa akaunti, hawezi akakosa akiba pembeni, hilo ujue.
Umenipa wazo zuri. Yaani hilo wazo ulilonipa ni zuri, lazima nitalifanyia kazi.
We komaa kupe hiyo hela, akizingua we piga chini, kila mtu afe na chake. Hapa ni mjini wewe.
Umeona eh?
Hey. Unajua mume anavyouma wewe, ukimwacha kuja kumpata yeye sio leo.
Eti mume anauma. Hivi wewe eti mume anauma na uwa uzuri yote. Eti mume anauma. Mbona wanaume kibao sana?
Miriam, naomba nikuulize maswali mawili au matatu. Hivi kwa nini baada ya kupoteza kazi umebadilika sana?
Hebu rudia pointi yako, sijakuelewa vizuri.
Kwa nini umebadilika kiasi hicho?
Nimebadilika, nimekuwa mweusi, nimekuwa mweupe sana, nimekuwa mnene sana, nimekuwa mfupi sana, nimebadilika, nimebadilikaje?
Mbona siamini majibu yako ambayo leo unanijibu mimi, tena kwa kunikaripia kabisa.
Nitaka nikubembeleze, nimekuwa mtoto.
Lakini Miriam, matatizo yameumbiwa mwanadamu. Kupoteza kazi sio ndio mwisho wa maisha, unajua. Kwa hiyo sasa baada ya mimi kukosa kazi, ndivyo hayo maisha unavyoamua kuishi wewe, si ndio?
Hivi kwa umetoka huko kote tunakuja kuniambia pumba zako. Kama nimefunzwa kazi. Kwa kama umekosa kazi nikusaidie nini? Nikubebe mgongoni? Nikunyonyeshe? Nikusaidie nini kama umekosa kazi? Hivi ni mwanaume akosa kazi? Yaani unajua mbafu wako uliofanya huko mpaka ufukuzwa kazi, alafu unakuja kuniambia nimekosa kazi. Haya, ndio, umekosa kazi, umefukuzwa kazi. Naishi vipi? Nahitaji kula.
Vizuri tena. Nahitaji kuvaa vizuri. Nahitaji kutengeneza nywele. Alafu nakuja kuniambia umekosa kazi. Napata pia hela mimi.
Lakini hebu kumbuka kiki hapo.
Viapo vinavunjwa.
Hivi Miriam, mbona umebadilika sana wewe?
Hebu ongea pointi nyingine nitaweza kukuelewa, lakini sio kwa kuniambia kwamba umekosa kazi.
Kila siku yani unatokea unafikia kipindi pako unanijibu vitu ambavyo havipo.
Kwa hiyo
Ulisema tutavumiliana kwenye shida na raha. Hii ndio shida.
oh, nikuvumilie kwenye shida. Ili nigundue nini? Kwa hiyo nitoa kwetu nitoa kwenye shida, sitoa kwenye la. Kwa hiyo nitoa kwetu kwenye la, alafu nije kwako kuishi kwako kwenye shida, sio?
Kweli umebadilika. Yaani kiasi kwamba hutaki kabisa kunisikiliza kwa lolote.
Nikusikilize kwa lipi? Nitakusikiliza kwa ukiwa na kazi nitakusikiliza. Sawa? Alafu usinichanganye. Yaani mwenikuta hapa nimetulia zangu na kula zangu upepo, niko busy na mambo yangu nakuja kuniingizia pumba zako hapa. Kama unaingia ndani ingia ndani, kama ondoka ondoka. Nitokee mimi hapa. Tia tu jambo.
Sawa.
Kiongozi, Mambo vipi?
Poa, vipi? Safi. Kazi naendelea kazi.
Hapa nimejaa.
Vipi wewe tikisha hapa? Au
Hapa ndipo mimi.
Haina noma.
Poa poa.
Kiongozi, habari?
Salama, karibu.
Nimepita hapo nje nikaona kuna shughuli ya mafundi wanatengeneza.
Sawa. Sawa.
Nikajaribu kuzungumza na mmoja akaniambia kiongozi umo ofisini. Mimi kiongozi nilikuwa nataka kazi.
Una uzoefu na hii kazi?
Hapana.
Kwa hiyo una uzoefu wote wa hii kazi?
Ndio.
Na unahitaji kazi?
Siwezi kudanganya, sina uzoefu wowote.
Mbona inakuwa ni ngumu sana kama kazi huifahamu?
Lakini kiongozi, naweza nikajua sababu nimeona watu ni wengi, naweza nikajua sababu.
Amna, hapa nilionao watu ni vijana ambao wanafanya kazi, yani wanafahamu kazi wanaoifanya. Umeona? Kwa hiyo hapa hatufundishi vijana, yani tunaajiri mafundi moja kwa moja.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Jinsi ya kusaidia sina kiukweli, sababu wewe jinsi ya kusaidia inakuwa ni ngumu, sababu ufahamu chochote. Sawa.
Basi sawa.
Sawa.
Asante kiongozi.
Karibuni warembo.
Asante, tushakaribia.
Habari za huko nyumbani?
Huko tunakotoka sisi tunamshukuru Mungu.
Mmependeza wenyewe.
Kaida yetu sisi wanawake kupendeza. Luka ya mwanamke ni kupendeza. Usipopendeza wakati utapendeza lini?
Mbona mwenzangu amechoka sana? Kulikoni mama?
Yaani hapa nimechoka. Hivi unajua kuchoka? Yaani huyu mtu saa 12 nagongewa mlango eti fungua, nataka unisindikize sehemu.
Pole, amekutoa wapi?
Yaani kanitoa mbali. Eti mtu kamwacha sijui mume wake saa ngapi maskini. Saa 12 kashafika kwangu. Nimetembezwa huko, yani hata nani zenyewe hazieleweki, yani nimechoka, nina njaa, nina kiu. Yeah, hata kununuliwa maji ya kunywa.
Umeachika mwenzangu, unatudanganya.
Naanzaje kwa chika? Kwanza ataniacha anaenda wapi? Yaani hapa kaishafika. Ni mwanamke gani ataenda kumpata ambaye hawezi kumnunulia chochote, yani kufanya chochote kile kizuri? Nani? Ananiacha kwanza anaenda wapi? Ananiacha anaenda. Atampata mwanamke gani huyo ambaye atakuwa anaenda anafanya kazi zake, anarudi nyumbani, yani hakuna anachomfanyia chochote kile. Kwa sababu mwanamke anahitaji kupendeza, anahitaji kuvaa, anahitaji kula vizuri, kutengeneza nywele vizuri, kubandika kucha, kuweka rangi. Atampata mwanamke gani? Kwanza mimi mwenyewe pale namstiri. Namstiri tu basi tu, asije kuonekana kama leo mwanamke afa akamwacha.
Ndio maana namkatia simu.
Sasa kuna haja gani ya kumpokelea simu? Naona kama ananisumbua. Sioni haja mimi ya kupokea simu yake.
Anampigia simu anamkatia huku mtu kamwacha saa 12. Sasa hivi saa 6, saa 7. Afu anampigia simu anakata.
Ananisumbua, tunakata imwacha nyumbani asubuhi, na maana hajanioa.
Sasa saa 12 wewe umemwacha saa 12 umefika kwangu, yeye umemwacha saa ngapi? Itakuwa kakumisi.
Ananisumbua. Sidhani.
Huo muda wote na sasa hivi saa ngapi?
Yaani naona kaa kelele tu.
Wewe, Mungu wangu. Pokea simu wewe.
Sasa kuna haja gani ya kumpokea na kati kutoka nyumbani kabisa ananiona nimemwaga, kakubali na nikaondoka.
Mbona mume wako anakupenda jamani? Sina anakutafuta. Ha? Anakupenda, angekuwa mwingine asingekuwa hata anakupigia simu, angekuangalia tu nikashakuwa waluwalu, ngoja niachane naye. Lakini baba watu anachukua simu anakutafuta, ajue uko wapi kwa mazingira gani. Sasa kupokea simu kwa sababu gani? Mna ugomvi tena jamani.
Eti anakata.
Ugomvi wangu mimi na mnaujua uishagi.
Tamuweza?
Yaani nakaa vile kelele na kati hajui sasa hivi nimepata bonge la jidume.
Pokea simu, acha ujinga, pokea simu bana. Please, pokea simu, msikilize. Hata kama ana pesa, msikilize.
Jamani.
Nakusikiliza.
Samahani dada, unamfahamu mwenye simu?
Namfahamu ni mume wangu.
Basi amepata ajali, yuko hapo hospitali ya Bugando. Halo?
Unasema?
Nakwambia yuko hapo hospitali ya Bugando, ameletwa, amepata ajali. Mimi ni dokta wa hapa Bugando, kwa hiyo unahitajika haraka.
Ajali?
Okay, ndio.
Sasa mbona kama kimya kimya hivyo jamani, wewe jamani.
Nilikuwa nimelala hapa sijafunga mlango.
Baby, unajua jana tulilewa sana eh? Lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka kama ulikosana na mume wako kipindi tunaingia ndani.
Hapa sina mwanaume. Yaani nahisi naishi na mwanamke mwenzangu ndani ya hii nyumba.
Unataka mimi nitamuuza. Yaani hapa ni kama pale. Kuwa na amani. Yaani kuhusu kutoka sio kufanyaje, yaani chochote kile usiwaze. Hiyo ni juu yangu mimi. Sawa? Kwa usihofie kuhusu chochote kile.
Okay mister, vipi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Sawa. Vipi kuhusu mazoezi unafanya lakini?
Na Simoni nafanya mazoezi. Kikweli hilo sio mzembe. Najitahidi kila siku nikiwa mwenyewe najaribu kupiga hatua. Unaona, ili kusudi tu miguu ikaze.
Kwanza mimi nafurahi sana kuona kwenye hali. Maana siku nakuja mara ya kwanza nilijua ndo basi utakuwa kilema kabisa. Yaani niliumia kujua kwamba sasa kampani yangu itakuwa wapi, lakini sasa hivi kwani sasa hivi jinsi ninavyokuona hivi matumaini yangu yapo kabisa kwamba rafiki yangu unaenda kurudi kwenye hali yako ya kawaida.
Simoni, Mungu mwema. Hilo namshukuru sana. Ndugu yangu na njaa.
Na shemeji yuko wapi?
Yumo ndani amelala.
Aha.
Oh, shemeji karibu.
Asante shemeji.
Umekuja muda gani?
Muda mwingi.
Basi sawa, niko chumbani.
Haya sawa. Mr. Boniface. Familia yako imefikia hatua hii. Yaani mwanaume kabisa na umekaa relax. Unatizama tu na unamwacha anaondoka. Yaani mkeo anatoka na wanaume ndani kama guest.
Simon, nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Katika hii dunia heshima ni pesa. Yaani kwa kipindi hiki, kwa dunia sasa hivi, kama hauna nafasi, kama hauna kazi, hauna pesa, si kitu.
Acha kulaza akili. Heshima ni pesa kwako. Usingelikuwa na pesa ungejenga nyumba kama hii. Acha kulaza akili Mr. Boniface. Huyu ni mkeo na hapa wewe utabaki kuwa mwanaume tu. Ugonjwa huu usisababishe ukaonekana eti ndo huna thamani kwenye familia. Huu ni ujinga unaoendelea hapa Mr. Boniface. Sasa kuna maana gani wewe Mr. Boniface kuitwa mwanaume humu ndani? Kama una mwenzio wanaingia na kutoka na wewe umekaa kwenye sofa kama hili.
Simoni, wewe huelewi. Yaani nimepoteza kazi, bado uwezo wa kutembea vizuri sina. Nyumba yangu kama unavyoiona haishikiki. Kila nikijaribu kumshauri mwanamke wangu anataka talaka. Kila mtu anataka kumwambia anataka talaka, tuachane. Mimi bado nampenda mke wangu. Nahisi labda hilo ulielewe tu.
Upendo wako utakuponza na utazidi kudhalilika mpaka hatua ya mwisho.
Siwezi kueleza sana, kifupi umeiona hali ya humu ndani. Kwa sasa hivi mimi kwangu nimeshaizoea.
Hapana, unatania ndugu yangu. Unatania tena, unatania sana. Kwa sababu gani? Wewe kama mwanaume mwenye hii familia, huwezi eti kuniambia umezoea hii hali. Huu ni ujinga. Mr. Boniface. Na usomi wako unataka kufeli. Kama atazidi talaka, mwambie atoke. Na kama hawezi kuvumilia, atafute watu ambao wanaona kwamba wanaweza kuvumilia hiyo hali, bali sio kuzalisha namna anavyofanya. Huo ni upumbavu. Anakosea sana shemeji.
Simoni, hebu amka. Mimi sasa hivi sina uwezo wa kusimama vizuri, sina uwezo wa kutembea vizuri.
Boniface, hiyo sio haja ya kunizungumzia kwamba wewe una uwezo wa kusimama vizuri. Hapa ni kwako. Wewe utabaki kuwa baba mwenye familia. Ujinga utakuwa usiwepo nyumbani. Kuwa na sauti ndugu yangu. Huu ni ulemavu wa muda mfupi. Bora ungezungumza hayo kipindi ndio unaugua kabisa, lakini sasa hivi unaona mpaka mguu unakubali kunyoka Mr. Boniface. Hebu acha kulaza ubongo wako. Unajidhalilisha.
Sasa nikwambie. Kwanza kwa nikupe pole. Iko hivi. Mimi na wewe kwenye urafiki tushatoka sasa ni ndugu. Ili swala sio macho, nitahakikisha inakaa sawa. Mnaelewa?
Unataka kufanya nini?
Usiwe na shaka. Nimepita kusalimia naelekea kazini. Jioni nitarudi tuzungumze mengi zaidi. Ugua pole.
Asante.
Hebu ndani.
Hata sipite ndani hapo panatosha.
Jamani, mbona una haraka kiasi hiko?
Nina ubuyu. Shoga.
Hebu kaa unipe ubuyu mwenzangu. Nina hamu na ubuyu usie.
Yaani Miriam hivi unamuelewa wewe?
Amekuwaje William?
Yaani mimi simuelewi. Hivi unakumbuka ile siku tumekuja pale saloni?
Nakumbuka.
Hiyo siku amekuja kunipitia kwangu asubuhi. Kanikulupua we, twende huku twende nisindikize sehemu. Tukawa tumeenda, si tulienda kwa huyo bwanake huyo wa sasa hivi huyo alokamata akili yake.
Bwana mpya.
Bwanake mpya huyo. Huyo huyo alokamata akili yake sasa hivi. Tumeenda kule, sijui ameenda wameongea vitu gani, sielewi. Baada ya hapo tumekuja, akawa anakuja kwako sasa kuja kutengeneza nywele. Ile simu kwamba sijui alipigiwa kuwa kuna mtu kapata ajali, ni mume wake. Mume wake bana alipata ajali mbaya, lakini cha ajabu Miriam, yani haonyeshi kumjali mumewe kama ni mgonjwa. Yani sasa hivi kawalimbukeni, amekuwa ni wa wanaume tu, yani nashindwa hata kumuelewa.
Hivi yule binti amekuwaje? Yaani yule mtoto ana tatizo gani? Miaka na shida gani? Mbona miaka na kila kitu? Na anamhudumia kila kitu. Kinachomfanya anapungukiwa mpaka anakuwa anaenda kwa wanaume anatafuta nini?
Ndio hivyo shogangu, yani mimi simuelewi. Yani wengine jamani wanapata bahati za kuolewa na yani hiyo bahati ingeangukia kwangu.
Hivi vile mwana akili kweli?
Yani imefikia kipindi sasa hivi analeta mpaka wanaume ndani.
Mungu wangu, huyu mtoto amekuwaje jamani? Kanaye mshauri. Unapo wewe ndio unakaa naye muda mrefu. Kwani usikae ukamshauri hata kidogo?
Hivyo unajua wewe ni dada yetu, kwa wewe ana uwezo wa kusikiliza zaidi.
Ana akili kweli mtoto?
Hivi nikimwambia mimi atanielewa kweli? Afadhali hata yako wewe anakusikiliza zaidi kuliko mimi.
Kwa nini hariziki na mume wake? Mume wake ana shida gani? Tajaribu kumuita. Atakuwa amevurugwa huyu mtoto. Hao ndio ulimbukeni alionao toka mwanaume labda kamtoa dangulo huko hatuwezi kujua walikokutania.
Licha ya hivyo, bora unafanya hivyo, mwanaume basi yuko kwenye hali ya kawaida. Hivyo kweli anaumwa. Ah, shoga yangu, ngoja mimi niende zangu.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Nashukuru kunitembelea.
Tutawasiliana.
Haina shida.
So, mister.
Vipi, unanifahamu?
Bila shaka.
Unanifahamu mimi naitwa nani?
Japo sikujui jina. Kumbukumbu zangu ni ile siku ambayo nilikuwa natoka kwa Bwana Boniface. Ukiwa na mke wako umemkumbatia bila aibu mbele ya Boniface. Ungelikuwa ni wewe ungejisikiaje mkeo anatoka na mwanaume ndani yuko hivyo? Na huko wewe muda huo unaumwa.
Sasa wewe mambo ya Mr. Boniface yanakuhusu nini? Mshikaji wangu, mbona unaniongelea vitu ambavyo sivifahamu?
Mimi macho yangu sio kwamba hayaoni kwa sasa hivi. Ni wewe jamaa yangu. Sio kama ujui.
Okay. Nimekumbuka. Ila ndugu yangu, mbona unapenda sana kufuatilia watu?
Okay. Sifuatilii watu. Ila unachokifanya yule ni mwanaume mwenzio. Na ni ugonjwa tu. Si kwamba kupata ugonjwa ndio hiyo sababu ya kumfanyia matukio ambayo hayana maana. Hebu imagine angelikuwa ni mke wako wewe. Upo umekaa, unaumwa, akatoka na mwanaume ndani, ungejisikiaje?
Mshikaji wangu, mbona unafuatilia sana mambo ya watu? Vipi, mbona unafuatilia mambo ya watu kama shoga?
Aha. Umeweza kunitukana mpaka mimi, si ndio? Unakosea sana bro.
Aisee.
Hebu acha kufuatilia mambo ya watu ndugu yangu. Ukipenda sana kufuatilia mambo ya watu utakuja kuvishwa dela.
Ha. Okay. Unajifanya unajua kuongea, lakini yule mimi ni rafiki yangu na si rafiki tu, ni ndugu kabisa. Ipo siku atakao kutokea ni makubwa, nimekuambia hapa kama ukuonya. Mimi mwana wa mwenzio. Mkeo mtu amfanyia hivyo, ungelikuwa wewe mkeo.
Mshikaji wangu, hebu achana na mimi mwanangu. Mbona unataka kuniharibia siku asubuhi asubuhi?
Sikia nikwambie. Hapa leo unaona kama nakuharibia siku, lakini siku ikifika utajua mimi naongea nini.
Washikaji wengine vipi hao? Aisee, hii kazi mpaka sasa hivi bado? Aisee bosi, umeme ulikata. Tuchangamsheni bwana, hizi kazi zote zinatusubiri bwana. Kama unavyoona umeme umerudi, tunaendelea na kazi bosi wangu. Tunafanya kazi kwa wakati usijali. Haina shida. Tumalizie kazi. Aisee, tena afadhali umewahi umenikuta kwa sababu nilikuwa natoka.
Ulikuwa toka ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakwenda kufuata mzigo fulani ambao si unajua tuna kazi nyingi sana
Hapo tu ndo unanikela. Wewe kazi nimekupigia simu na nimekujulisha kabisa kama mimi nakuja kazini kwako. Ila sawa, kijaribika kitu. Naambia kesho nitie, umenitia nini?
hapa. Nilikuwa nimekuita kwa sababu unajua kuna vitu havijanipendeza sana siku ile nimekuja pale nyumbani kwako.
Vitu gani hivyo?
Yule chawa mume wako yule na mume wako kiwete yule. Yaani walinikela sana. Hilo
Sawa. Aliyekuleta pale ni wale au ni mimi?
ni wewe, lakini yale mambo ya pale mimi yananikela sana aisee. Ila nimepata wazo.
Sawa. Wazo gani?
Hivi kwa nini mimi nisikuoe ukaja kuishi kwangu?
Acha kunitania.
Ni kweli nimeamua kukuoa na niko serious kabisa na ninachokizungumza. Hey, make naona kama vile inakuwa yani kule ni kero sana. Wewe cha kufanya labda nikushauri. Mimi uwezo wa kuishi na wewe ninao. Na nitakutunza utapendeza. Sawa? Mimi naona nenda ukadai talaka kwa mume wako.
Yaani kabla ilikuwa kwenye akili yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hicho hicho kukifanya.
Ni jambo zuri na ushauri ndani ya hilo tena.
Ushauri gani?
Nilikuwa nahitaji ukipewa tu talaka yako mdai kugawana mali, alafu uuze ile nyumba, mimi uniletee hela, mimi nitajua nitazifanya nini.
Sijui kama utaka kunizumu hela yangu wewe.
Siwezi kukudhulumu. Mimi shai kufanyia mambo ya ajabu ajabu. Sitoweza bwana.
Kweli? Nakuahidi nitafanya hivyo kama unavyotaka.
Sawa, kwa hiyo utanisubiri hapa niende nikachukue ile mzigo nije nikutoe dina au nitakupigia simu?
Hapana. Nenda, ukirudi utanipigia simu.
Okay, sawa, haina shida.
Za huko ulipotoka.
Huko si wazima, sijui nini hapo.
Sisi hatujambo kabisa.
Ulikuwa kwa shemeji mpya nini?
Hajambo, yaani anakususa kuwa mzima wa afya wakati mimi niko karibu naye.
Eti. Kwa kweli. Vipi hali ya shemeji?
Atapona tu, anaendelea vizuri.
Okay.
Mmeniita, sijui mmenitia nini?
Tumekuitia kitu kimoja.
Yaani kiukweli ninavyokuona mimi umebadilika sana. Shemeji anaumwa, humjali, uko bize tu na hicho kijanaume. Hujui kwamba kinakupenda kwa kuwa umeolewa. Hebu achika hata leo uone kama mapenzi yataendelea.
Wewe kichokuwasha ni kitu gani? Yaani kicho kuna ikakuwasha wewe ni kitu gani?
Hivi kweli unapataje huo ujasiri wa kwenda chumbani mnajivinjari mkiwa wawili na shemeji huyo mpya?
Naomba nikuulize swali. Hivi ndani mwako unaweza ukala mboga moja kila siku?
Kwa hiyo umeamua kubadilisha mboga, unamaanisha hivyo? Zamani ulikuwa unakula nyama, sasa hivi unakula dagaa.
Kumbe unanielewa. Haina haja kuniuliza zaidi.
Hata kama hiyo mboga moja unaichanganya, wakati mwingine kuna wakati mwingine unasema unye ule mboga moja. Sio kwamba kila siku ule mchicha au ule cabbage na samaki au ule sijui matembele na nyama, hapana. Siku unaamua tu kula kama ni nyama ni nyama. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa unatakiwa ukae na mume wako kwanza ili apone, atoke kwenye ile hali, alafu ndio endelee na mambo mengine. Lakini kwa sasa hivi kwa hali alionayo, hapana. Unafanya vibaya mdogo wangu. Rekebika.
Mi sijaelewa hapo mboga moja. Kwa hiyo unamaanisha kuwa wanaume siku hizi ni mboga, sio?
Hivi unajua kuna kitu umenitia, alafu sielewi unachokiongea unaongea kitu gani?
Acha kusema hivyo mdogo wangu. Acha kabisa kuongea kitu kama hicho unachokiongea. Lazima umie. Yule ni shemeji yake. Wewe unaona unafanya vizuri unachokifanya. Unamwacha mgonjwa ndani unaondoka unaenda kwa wanaume. Unajiona uko sawa?
Dada nisikilize. Unajua nakuheshimu. Yaani katika tunaheshimu wewe ni mtu mmoja wa kwanza anayekuheshimu. Tafadhali naomba usiniingilie katika ndoa yangu. Usiniingilie kwenye majukumu yangu. Usiniingilie kwenye familia yangu. Usiniingilie kwenye maisha yangu.
Taratibu. Wewe ni mdogo wangu tu, na utaendelea kuwa mdogo. Ninachokushauri lazima unisikilize. Wewe unajiona uko sawa?
Ndiyo niko sawa.
Mtoto mkavu wa macho wewe. Huoni hata aibu?
Utaka niwe mkavu wa mwili.
Hebu ona aibu. Ona aibu basi. Hivi unafikiri kama jamii inakuangalia vipi pale, majirani wanakuangalia vipi pale mtaani? Wewe unajiona uko sawa tu?
Kwanza Miriam, hivi unapata ujasiri gani kwanza? Yaani inashindwa hata kukuelewa. Yaani nashindwa hata nikwambie vipi.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Sawa? Wewe kama unamuonea huruma, beba hizo mbwata zako, nenda usaini kamhudumie. Na wewe pia kama unamuonea huruma, beba begi lako pia nguo zako, nenda kwa naye kamhudumie. Akipona utolewa naye. Sipo tayari kwa naye tena.
Miriam, hatufikishani huko jamani. Tumekuita tu kwa wema hapa, tunakushauri tu.
Hayo yote imetoka wapi?
Oho, mngejishauri nyinyi kwanza, mkapata wanaume mkaolewa, mkajua aliyoko kwenye ndoa ni nini, mkaja mkanishauri mimi. Sasa mshauri nyinyi ambao mjue ni maana ya ndoa ni nini?
Umechanganyikiwa.
Mimi hapo sijawaelewa.
Unajua umechanganyikiwa? Hivi uko sawa? Unajiona uko sawa? Jamii yote inakutizama, unajiona kabisa unachokifanya ni kizuri kwako.
Yaani najiona niko sawa, tena zaidi ya kuwa sawa. Yaani siogopi jamii, siogopi mtoto wa jamii wala babu yake jamii. Ninachokifanya nafanya mimi. Sifanyi kwa ajili ya watu wanaonitazama.
Sasa kwa akili yako inavyokutuma.
Ndio, niko sawa mimi.
Watu wanakuangalia vizuri mtaani, unajiona uko sawa, wanakuona mtaani pale unavyojishauri yule bwana lako yule, unajiona uko sawa, mwanaume yuko ndani kalala.
So bule huyu kapewa limbwata. Mi najua limbwata tunawapa wanaume sisi, lakini safari hii kwako basi wewe umepewa limbwata na mwanaume. Huwezi kwenda na mwanaume huko mnaenda kujivinjali mpaka mkakae chumbani na huku yule ni mgonjwa. Yaani unaondoka nyumbani kabisa unaacha mgonjwa unaenda kutanua na huyu huku jamani.
Yenyewe inaonekana kama mnaonea mimi wivu, sio? Kwa ninachokipata. Nina kwangu, sijapanga, nimejenga, naishi kwangu, siwezi kulipa kodi, siwezi, yani ninachokiweza pale ni kulipa hela ya ardhi na kulipa umeme na maji basi. Hakuna kitu kingine ninachokiwaza zaidi hapo. Nyinyi hapo mlipo mnawaza kila kitu, mnawaza kodi ya nyumba inaisha lini niweze kulipa kodi ya nyumba.
Umeshachanganyikiwa wewe mtoto.
Sawa? Hivyo basi.
Hauko sawa, umeshachanganyikiwa.
Nisikize, yaani usiniwekee pause.
Hapana. Yaani unachokiongea kwanza hata naona kama vile si umechanganyikiwa, akili imekuruka. Au umepewa kitu gani huyo bwana uliye naye sasa hivi? Ni kweli.
So bule.
Ni kweli mdogo wangu.
Sawa, sikieni. Nasikia? Msikae kulazimisha kugeuza figo ikawa ndio ya kutegea maji.
Huna lolote.
Muone alivyokuwa na aibu.
Huna hata haya.
Haya, itakuwa mali ache tu lihangaike na maisha yake.
Yaani jamani, sijui amekuwaje.
Tuliache tu. Halina hata maana. Sina hata hamu.
Sasa mimi nadhani hili swala tunalimaliza.
This is a wonderful house. Nyumba kali. Cha msingi mimi nina mteja wa haraka haraka ana milioni 150. Yaani hata kama nikimpigia simu saa hizi mapema tu tunamaliza.
Hivi kabisa ndugu yangu kabisa, unaiona hii nyumba ni ya 150.
Nimeiona, yaani nyumba nimeiona ni kali. Ah, unajua kumpata mtu wa 200 inakuwa mtihani kidogo kwa haraka haraka.
Fanya kitu kimoja, sawa? Tupe 180.
100. Basi poa, sio mbaya. Sawa, sio mbaya. Mimi nitafanya kila kitu kitakaa sawa. Haina shida.
Hiyo nzuri. Na vyumba vya kule umeviona?
Ah, sijaviona, nafikiri tumalizie hapa.